Na mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu umekuwa na afya njema, ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi huu Januari kwa mwaka huu wa 2012, na kukaribisha katika taarifa ya habari ili uweze kujua yaliyojiri kitaifa, kimataifa na katika viwanja vya michezo. Jina langu ni Agnes Mbapu, karibu. Waziri Mkuu Mizengo Pinda ameagiza madaktari wote wanaoendelea na mgomo katika baadhi ya mikoa nchini warejee kazini kuanzia kesho, na atakayeshindwa kurejea katika kituo chake cha kazi atakuwa amejiondoa mwenyewe katika utumishi wa umma. Waziri Mkuu Pinda ametoa agizo hilo hii leo jijini Dar es Salaam katika mkutano aliotarajia kukutana na daktari hao ambao hata hivyo hawakutokea, na badala yake waliokuwepo ni baadhi ya watendaji wa taasisi mbalimbali za umma. Ramadhani Mpenda na taarifa zaidi.
Katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, baadhi ya watendaji wa taasisi mbalimbali za umma walikusanyika hapa kusubiri kikao baina ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda na madaktari waliopo katika mgomo kwa muda wa wiki moja sasa katika kushinikiza utatuzi wa madai yao. Waziri Mkuu aliitisha kikao hiki kufuatia ombi la madaktari hao, lakini kadri muda ulivyokwenda hakuna hata daktari mmoja aliyefika hapa kati ya wale waliogoma, ambapo wajumbe wa upande wa serikali walisheheni hapa tayari kwa mkutano huo. Na baada ya kuwasubiri madaktari hao waliogoma bila mafanikio, Waziri Mkuu Mizengo Pinda aliwasili, ambapo amesema mgomo huo ukome kuanzia Jumatatu ya kesho, na kwamba daktari atakayeshindwa kurejea katika kituo chake cha kazi hapo kesho atakuwa amejiondoa mwenyewe katika utumishi wa umma.
Kwa hiyo hawa madaktari hawa sisi tunawataka kesho warudi kazini, kesho tarehe 30. Na nimemwambia atakayeshindwa kwa kweli kufanya hivi ahesabu kwamba yeye sio tena mtumishi wetu ambaye tunatarajia kumchukua. Tutapata changamoto kweli, lakini nasema bora tushughulike na changamoto hiyo mpya kuliko kuendelea na changamoto hizi ambazo unaona kabisa dhamira yake haielekei kwamba ni dhamira njema.
Mbali na agizo hilo, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amepiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya madaktari hao waliogoma kwa kuwa sasa itakuwa ni batili kwa mujibu wa sheria za nchi.
Naambia vyombo vya dola, hiyo mikutano inayofanyika hiyo ni kinyume cha sheria, lakini tulivumilia kwa kuwa tulidhani tutafika mahali tupate suluhu. Nimwambia kuanzia kesho tusiruhusu mkutano wowote pale. Hakuna cha Starlight, hakuna cha Don Bosco, hakuna cha nini, kwa sababu hakuna sababu yoyote.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Pinda amesema serikali bado inatoa fursa ya kufanyika kwa mazungumzo ya kutatua madai hayo ya madaktari hao, ambapo baadhi ya madai yao amesema yana msingi.
Kama yako immediately ambayo yanaweza kufanyiwa vile vile maamuzi tufanye tu, sababu bado wako madaktari wengine wazuri ambao tunajua wanaendelea na mazoezi kama kawaida.